Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia sala na salamu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, kama tulivyozungumza katika hotuba ya kwanza ya kwamba muda wa kuwa Ramadhani imekaribia. Leo tuko na mwezi 22 Shaaban, zimebaki takriban siku 9 au tunaweza kusema siku 8, ndizo siku ambazo zilizobakia mbele yetu. Hivyo basi hapana budi kukumbushana juu ya kuweka maandalizi juu ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tumeona katika hotuba ya kwanza yale ambayo yanatakikana kwa kila Muislamu awe mwenye kujipamba nayo katika kipindi hiki kabla ya kufika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa hayo ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutuafikisha kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutupa afya, kutupa nguvu juu ya kuweza kufunga katika mwezi wa Ramadhani na pia kusimama katika visimamo vile vya usiku vinavyopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia ndugu zangu, tuendelee kutazama katika hotuba ya pili yale ambayo yanayotakiwa kwa kila Muislamu kujiandaa nayo, lengo ni kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nastakbilu shahr Ramadhan, tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani biaqdi al-azmi as-sadiq ala iqtinamihi, kwa kuweka dhamira ya dhati juu ya kupata faida na mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa imaratu awqatihi bil a'mali salihah, na pia kwa kuweka mikakati ya kuimarisha nyakati zote zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani kwa kuyatenda matendo ambayo yalikuwa mazuri. Wanastakbil shahr Ramadhan bil ilmi wal fiqhi bi ahkami siyam. Pia katika swala zima la kujiandaa na kupokea mwezi wa Ramadhani ni kujifundisha na kufahamu hukumu zinazofungamana na funga, hukumu ambazo zitakazokuja kutusaidia sisi kufahamu kitu gani ambacho kitakachopelekea kuharibika kwa funga zetu. Kwa hiyo hapana budi kuzisoma hukumu hizi zinazofungamana na mwezi wa Ramadhani. Fayajibu ala almu'min ayabudu Allaha ala ilm, ni wajibu juu ya kila muumini kumwabudu Allah hali ya kuwa anafahamu, liyakuna sawmuhu sahihan maqbulan inda Allah, ili lengo ile funga yake ipate kusihi na ipate kubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia ndugu zangu, katika swala zima la kujiandaa na kupokea mwezi wa Ramadhani tunafanya al-azm ala tarki al-athami wa sayiat, al-azm ala tarki al-athami wa sayiat, kuweka maazimio juu ya kuachana na madhambi, kuweka maazimio juu ya kuachana na makosa, wa tauba asadiqa min jamii dhunub, na pia kuleta toba iliyokuwa ya kweli kutokana na madhambi yote. Hivyo hapana budi ndugu zangu, katika kipindi hiki kuweka maazimio ya kutofanya tena madhambi na kuleta toba ya kweli, ili tukiingia katika mwezi wa Ramadhani tuwe tuko wasafi. Isiwe unaingia katika mwezi wa Ramadhani hata kuleta istighfari, kuleta toba katika kipindi hiki wewe huna mpango huo, hiyo inakuwa bado wewe hujajiandaa kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Wal iqla'u anha wa adamu al-auda ilaiha, na pia kujiweka mbali au kujing'oa na hayo madhambi na kuweka azima ya kwamba kutokurudia kuyatenda tena hayo madhambi. Fahuwa shahru tauba, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubu. Faman lam yatub fi shahr Ramadhan, mtu yote ambaye asiyeleta toba katika mwezi wa Ramadhani, mtu yote ambaye asiyeleta toba katika mwezi wa Ramadhani, famata yatub, basi mtu huyo ni muda gani?
Gani atapata nafasi kwa lengo la kuleta toba? Pia ndugu zangu, katika swala zima la kujiandaa na kupokea mwezi wa Ramadhani, bisalamati sadri ma'al muslimin, tunatakiwa vifua vyetu hivi viwe vina amani, vifua vyetu viwe vina amani pamoja na ndugu zetu Waislamu. Wa alla takuna bainana wa baina ay muslimin shahana, pasiwepo kati ya Muislamu na ndugu yake Muislamu uadui wa aina yoyote. Hivyo ndugu yangu, ikiwa unajiandaa kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani, hapana budi kusafishiana nia, hapana budi kumwendea yule ndugu yako ambaye pengine kati yako na yeye kuna uadui, basi mkasuluhisha, mkatengeneza, mkauondoa ule uadui, ili mtapokuja kuingia katika mwezi wa Ramadhani munaingia hali ya kuwa nyoyo zenu ziko salama kabisa kutokana na magomvi. Pia ndugu zangu, katika swala zima la kujiandaa na kupokea mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa tuweke uradi maalum, tutengeneze utaratibu maalum wa kusoma Qur'ani katika kila siku katika masiku ya mwezi wa Ramadhani. Ina maana mtu aazimie mwenyewe binafsi kama kwa muda wake ya kwamba mwezi wa Ramadhani pale ambapo utakapokuwa umefika, basi ni jukumu langu mimi kujiwekea kila katika siku ya mwezi wa Ramadhani angalau kumaliza juzu moja, au katika kila siku ya mwezi wa Ramadhani angalau kumaliza juzu mbili. Ina maana kila mmoja katika sisi ajiwekee utaratibu huo ya kwamba mwezi wa Ramadhani utakapofika, basi ajiwekee mikakati ya kusoma Qur'ani katika masiku yale ya mwezi wa Ramadhani. Pia ndugu zangu, tusisahau katika kupokea mwezi wa Ramadhani au katika kujiandaa na kupokea mwezi wa Ramadhani, hapana budi kufanya pupa juu ya kuwafuturisha wale ndugu zetu ambao waliofunga. Yaani sio mpaka umlishe chakula chote futari nzima umpe yeye, hapana. La, kama utakuwa una uwezo kufanya hivyo basi ni bora, lakini ni vyema angalau kama utanunua tende, basi zile tende usije ukawa unakula peke yako, hali ya kwa ndugu yako yeye bado hajafungua saumu yake, mpe naye angalau hata kupa moja. Hilo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema katika hadithi iliyopokewa na Zaid ibn Khalid al-Juhani, anasema Mtume sallam, man fattara saiman, mtu yote ambaye atakayefunguliza yule ambaye aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atapata malipo ya mfano wa malipo aliyopata yule ambaye aliyefunga. Ghaira annahu la yunqasu min ajri saim shay, isipokuwa hapatakuwepo mapungufu, yani ya kwamba malipo atakayopata huyu ambaye anamfunguliza mwenzake hapatapatikaniwa mapungufu katika yule ambaye aliyefunga, ati wakigawana yale malipo ya kufunga. Hapana, huyu atapata malipo yake na wewe utapata malipo yako, na malipo yako yanafanana na malipo ya yule ambaye aliyefunga. Tazama ndugu yangu, faida hii. Kwa hiyo tusije tukaikosa faida kama hiyo pale ambapo utakapokuwa tumeingia katika mwezi wa Ramadhani na pale wakati wa kufungua saumu imefika, basi angalau tuwe wakarimu katika kusaidiana kufungua saumu zetu hizi. Yaani kila mmoja anakupa kumpa mwenzake angalau afungue saumu yake kwa kile ambacho yeye atakachojaliwa kumpa mwenzake ili afungue saumu yake.